Kivuko hiki cha Likoni ni takriban watu 300,000 na zaidi ambao hukitumia kuvuka kutoka pwani kusini hadi katika Mombasa kisiwani na Mombasa kisiwani hadi pwani kusini, na haswa huwa kuna umati wa watu nyakati za asubuhi na vile vile nyakati za jioni. Kama ulivyosema kwamba ukiangalia upande wangu huu nyuma yangu ni upande ule wa Likoni ambapo pia kuna umati, na mbele yangu itakuwa ni upande wa kisiwani vile vile kuna umati wa watu. Pengine hawa ni wale ambao walichelewa kidogo, maanake utakumbuka hapo jana kwamba shirika la feri lilitangaza kwamba litaweza kusitisha uchukuzi katika kivuko hiki kwa takriban saa 2 kuanzia saa 3 hadi saa 5, na tuseme kusitishwa huko ilikuwa ni kama muda wa saa 3:30 hivi. Kwa hivyo masaa mawili itakuwa ni kama saa 5:30 ndo wataweza kurejelea tena shughuli hiyo, na hii yote inafanywa katika juhudi za kuweza tu kuwapa nafasi wapiga mbizi wale wa kibinafsi, pamoja na arifiwa kwamba na shirika la wanamaji ama feri wako katika shughuli hii nzima, almuradi tu kuweza kutafuta ile mili ya mama na mwanawe ambao waliweza kuzama mnamo siku ya Jumapili. Na kama ambavyo imekuwa ni kwamba kumekuwa na malalamishi mengi kwamba serikali walikuwa wapi, serikali walikuwa wanafanya nini, na hapo jana iliweza kuthibitika kwamba shirika la Kenya Ferry halina wapiga mbizi wao wenyewe. Kwa hivyo mara nyingi ama siku zote hutegemea wapiga mbizi kutoka shirika lile la KPA pamoja na lile la Kenya Navy. Hata hivyo itakuwa najiunga na baadhi ya wanafamilia na vile vile itakuwa najiunga na mashirika ya kijamii ambao wamekuwa mstari wa mbele tu kuona kwamba shughuli hii nzima inaweza kufanikiwa. Na awali msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna aliweza kuongea na waandishi wa habari na akasema kwamba wanatumia vifaa maalum wakiwa na wapiga mbizi wale wanamaji pamoja na wale wa kibinafsi kuja kujua tu pale gari lilipo, manake alisema alikuwa hawana uhakika kwa 100% gari liko wapi hasa, na kwamba kumekuwa na changamoto pia katika shughuli hii kwamba kule chini iko zaidi ya mita 70 chini. Kwa hivyo kumekuwa kidogo na changamoto kwamba kuna mawimbi makali. Ukiangalia anasema kwamba mwezi huu kuna upepo. Utakumbuka hapo jana kwamba kulitangazwa na idara ya utabiri wa hali ya hewa kwamba kuna upepo. Kwa hivyo anasema kwenye maji chini pia haya pia anaweza kuathirika. Lakini hata hivyo, moja kwa moja wacha nijiunge na msemaji wa familia ya Mariam Kigenda pamoja na mwanae Amanda, Bwana Lucas, aweze kutueleza tu, maanake hapo jana tulimsikia akisema kwamba tayari alikuwa wamepeana shilingi 100,000 kwa mpiga mbizi wa kibinafsi, manake shughuli hii ilionekana inaenda kwa mwendo wa kobe. Hivyo basi wacha tuzungumze naye tangu jana. Je, kumekuwa na mafanikio yote tangu jana? Ni yapi ambayo ni mapya hii leo?
Mpaka wa leo tumekuja hapa na kulingana vile tuliongea jana ya kwamba shughuli zote za meli zitasimamishwa saa 3, hivyo imefanyika, na kwa niaba ya family natoa shukrani sana kwa wote wamehusika, na tuko hapa tukiomba Mwenyezi Mungu yote leo miili hao wapendwa wetu ipatikane.
Kwa maoni yako, je, hili zoezi unaona linaendeshwa vipi?
Kumekuwa na malalamishi mengi ya kwamba serikali haijachukua hatua inayowezekana, lakini kuanzia jana kama kifamilia tumeona mkono wa Bwana na tukaona wanaendelea na juhudi kubwa, na pia natoa shukurani msemaji wa serikali amekuja kwa sababu hiyo. Kwa hivyo naona kuanzia jana na leo serikali imechukua mkondo wa maana sana.
Na viongozi wa kaunti ya Mombasa wamesemekana kwamba hawapo tangu shughuli hii ianze, kwamba hakuna hata mwakilishi wa wadi. Kama familia mnahisi vipi kwamba ni viongozi na hawapo hapa?
Kama mimi nimekuwa diwani katika mji huu miaka 15, kiza kama hicho sijakiona, na lawama kubwa naiweka kwa gavana wa Mombasa ya kwamba angekuwa ni mtu wa kwanza kuja hapa na kuanza shughuli, hata ikiwa vifaa haviko, lawama kubwa kama kifamili tunatoa kwake Joe mwenyewe.
Naam, shukran sana Bwana Lucas Mbati. Wacha tuweze kuzungumza na Hussein Khalid ambaye utakumbuka siku ya Jumapili pale walikuwa wale mstari wa mbele kwamba kupiga kelele kwamba hakuna shughuli iweze kuendelea katika kivuko hicho hadi pale shughuli za uchukuzi ziweze kusitishwa kupata kuendeleza shughuli hii. Naam, kwa viongozi hapa tumemsikia Bwana Lucas Mbati akisema kwamba viongozi hakuna ambaye amefika na tumeweza kuona. Kama mashirika ya kijamii hili mnalichukulia vipi kwa viongozi?
Naam, asante sana. Kwanza ni kuweza kuwafariji familia kwa yale yaliyotokea. Tumekuwa hapa tangu hiyo Jumapili tukifuatilia hizi shughuli, na kila siku zikipita, kila masaa yakipita, imani inazidi kupungua kwa wale wanaojishughulisha na kazi hii. Ndio kwa maana tunataka bidii ziweze kufanywa haraka ili ile miili iweze kupatikana. Katika swala la viongozi, ni kweli kwamba bado viongozi hawajaweza kufika hapa, lakini tumeona jana kule bungeni waliweza kutoa waraka wao, na sisi kama shirika la Haki Afrika tumewasiliana na county government na tumewasihi waweze kuwa hapa. Tumejua wamekuwa wakifuatilia, lakini tunataka kuwaona hapa ili tuweze kufanya haya mambo yamalizike haraka iwezekanavyo.
Na hali mita 100 tuseme takriban kutoka hapa ni uwanja wa Mama Ngina, kuna matayarisho yanaendelea na jeshi la wanamaji unaambiwa kwa mara ya kwanza litapeana ile saluti, na jeshi la wanamaji kazi yao ni kuweza kama hii ya kuweza kuokoa. Je, unahisi vipi kama mwananchi pia?
Sisi tunahisi kwamba hawa majeshi ambao wako hapa wametuangusha sana sisi kama jamii. Tunaona kwamba wana vifaa hapa, tunaona wanafanya practice hapa, hata wana mahelikopta na mambo mengine, lakini kuna mama na mtoto wake ambao wamelala ndani baharini na hawajasaidia kwa njia yote, ili hali wanakaa tu na kuangalia wakicheka. Kwa hivyo tumepoteza imani kwa hawa Kenya Navy ambao wako hapa tu mita 100 tu, lakini hawajasaidia kikamilifu, na vile vifaa walivyonao wanafanyia practice vingetumika hapa.
Na changamoto nyingine, shirika la feri limelaumiwa kwamba hata wakakiri kwamba kuna baadhi ya feri mbili ambazo haziko katika hali nzuri. Unadhani kipi kinapaswa kifanywe? Manake wakuwavuka feri saizi wanaona kwamba hawako salama.
Kweli kabisa, lawama kwa shirika la feri ziko, nafikiri hata wao wenyewe wamekubali, na hayo ni mambo ambayo tutayafuatilia haraka iwezekanavyo baada ya kutoa hii familia. Kwa sasa tunashughulika na hii shughuli, lakini feri kwa mfano hakuna divers, hata ambulensi hakuna ya Kenya Ferry kukitokea shida yoyote. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tuweze kuyafuatilia, lakini ujumbe ni kwa serikali kuu. Kama hiki kivukio kingekuwa kiko Nairobi, je, kingekuwa hali hii? Ama kama ni mzungu ama mtu mashuhuri ambaye ameanguka hapa, je, ingekuwa hali hii? Kwa hivyo serikali kuu lazima itilie maanani mwananchi hohehahe na wahakikishe haki zake zimeweza kupatikana.
Naam, shukran sana Hussein Khalid. Ni Hussein Khalid huyo mkurugenzi wa shirika la kutetea haki la Haki Afrika. Na kama pengine Hussein alipokuwa anaweza kuendelea kuongea hapo, alikuwa yule ni mpiga mbizi Musa ambaye ni mpiga mbizi ambao kwa ujumla anaweza kuongoza shughuli hii. Pengine akielezea tu, hatukupata nafasi kuongea naye, lakini hata hivyo alikuwa anaweza kuelezea tu ni masuala yapi ambayo yapo, na kama unavyoona hapo, hiyo ni boti, naarifiwa kwamba ni boti ya KPA hii, lakini kuna baadhi ya wapiga mbizi ambao itakuwa kwa hapo, na kama Kanga anaweza kuonyesha ni Musa yule ambaye amekuwa katika hii shughuli nzima ile tangu siku ya Jumanne hapo jana, ambapo anaweza kuongoza wapiga mbizi wenzake pamoja na wale wa Kenya Navy katika shughuli nzima ya kuweza tu kujaribu kuweza kuliopoa lile gari pamoja na miili ya wawili hao, Mariam Kigenda pamoja na mwanawe Amanda. Kwa hivyo tuko hapa tu kuweza kumjuza msikilizaji na naarifiwa kwamba kwa kufungwa kwa kivuko hicho kwamba pia ni tuseme kiuchumi kwamba kutaweza kuathirika hasa kwa shirika la Kenya Ferry. Hata hivyo, msemaji wa serikali amesema kwamba ni sharti kwamba kuweza kufunga, manake ni familia na ni miili ya watu, na watu hao wanasubiriwa na familia yao ili wapate kutolewa pamoja na wazikwe. Na utakumbuka hapo jana mkurugenzi wa Kenya Ferry Bwana Bakari Gowa alisema kwamba wametafuta huduma za usaidizi kutoka kwa wapiga mbizi kutoka kampuni moja ya Afrika Kusini. Hivyo basi kama unavyoona hapo kuna tuseme watu wa raia tofauti tofauti hapo. Tuna imani kwamba pengine hawa ni wale ambao ni wapiga mbizi wa kutoka Afrika Kusini katika ile hali. Na katika shughuli hii nzima kumjuza tu mtazamaji kwamba itatumia roboti ya aina yake, ambayo roboti hiyo ndio itaweza kujulisha hasa gari hilo pamoja na mili hiyo iko wapi. Maana tumeambiwa kwamba wako chini takriban mita 70 chini, lakini kama alivyosema pale alivyotangulia kusema msemaji wa serikali Bwana Oguna ni kwamba hawajajua ni wapi hasa, lakini kwa utumizi wa roboti hii kama unavyoona pale, naona mtaalam hapo na vifaa Na vifaa vile wataweza kujua kwa utumizi wa roboto hii, wataweza kujua haswa ni wapi milio hiyo ipo, na baada ya hapo operesheni itaweza kuanza rasmi kulitafuta gari hilo. Maanake kufikia sasa Mwanamisi wanasema 100% hawajajua ni wapi hasa walipo. Na kufikia hapo Mwanamisi itakuwa anarudi kwako studio, kama una swali nalisubiri.
Bekidusa, niko na swali katika hao wapiga mbizi, pengine mulipata fursa ya kuzungumza angalau na mmoja wao waeleze kama walifanikiwa kuingia ndani ya bahari na walifika pengine mita ngapi na ni kipi ambacho walikiona humo ndani?
Naam, hapo jana tuliweza kuongea na mmoja wao kando kando, na akaarifu kwamba walipoenda kule ndani kuna sehemu mbili, kwamba kulikuwa walipata gari aina mbili, lakini kwa kuwa gari zenyewe zikiingia kwenye maji kidogo kuna vile huwa zinabadilika, kwa hivyo hawakuweza kujua ni wapi, lakini ndio walisema kuna mahali pawili ambapo waliweza kupata magari hayo, na ndo hapo ambapo msemaji wa serikali anasema hizo sehemu mbili itakuwa wanatia juhudi zaidi ili wapate kujua ni gari gani ambayo itaweza kutolewa. Na niliweza kuongea naye pia hapo jana, mpiga mbizi mmoja mwanamke kwa jina Susan, akaniambia kwamba mara nyingi huwa wanasubiri haya maji yaweze kutoka, manake maji yakiwa mengi pia wao wanashindwa kikazi, kwamba huwa hawezi kuona pale ndani. Mwanzo ukiangalia kwamba kwa nini uchukuzi umeweza kusitishwa, si uchukuzi wa feri tu, bali hata meli ambazo zinaingia na kutoka katika bandari ya Mombasa pia zimesitishwa, ni kwa sababu maji yapate kutulia. Maanake wanasema kwamba maji yakiwa na aina yote ya mtafaruku hawawezi shughulio, sababu kuna michanga kule chini, kuna matope kule chini. Hivyo basi inabidi maji yawe yametulia kabisa, manake kwa njia moja ama nyingine hawezi fanikisha shughuli hii. Na alisema kwamba kutokana kwamba hawawezi kuona endapo maji yatakuwa yanacheza cheza ama maji kwa njia moja ama nyingine yanatatizika. Mwanamisi.
Pengine Bekidusa, kwa faida ya mtazamaji tu anayetutizama kwa sasa, tunaona kuna umati mkubwa ambao unasubiri zile saa ambazo zimetengewa ili shughuli za uchukuzi ziweze kuendelea katika kivuko hicho. Hakuna sehemu nyingine ambapo watu wanaweza kutumia ili kuweza kuendelea na shughuli zao za kawaida ikiwapo unatoka Likoni kuelekea kisiwani?
Na Mwanamisi, tuseme mara nyingi kutokana na umati, unajua kwamba kukiwa na kitu chochote huwa wananchi wanapenda kujionea wenyewe. Maanake watu huwa wanasema hataki kuambiwa ama hataki kusikia, huwa anataka ajione wenyewe. Kama jana kuna baadhi ya watu ambao niliongea nao ambao nilikuwa ni wananchi, kuwauliza pengine ni jamaa. Hata hivyo walisema kwamba wao wanataka tu kuja kujionea wenyewe, licha ya kwamba vikosi vya usalama vimejaribu kwa kadri ya uwezo wao kuweka kando wakishirikiana na wale maaskari wa feri. Hata hivyo tuseme hawajafanikiwa sana, maanake kama unavyojua na ukiwa mtumizi wa kivuko cha feri kwamba watu huwa ni wengi. Kwa tuseme kama kwa feri moja takriban hata watu 2000 huwa wanaweza kuvuka. Kwa hivyo vikosi vya usalama vimejaribu kadri viwezavyo.
Sasa tunataka kujua Bekidusa, kivuko cha Mtongwe kinatumika pia ama ni vipi?
Hata hivyo kila mtu anataka kuja kujionea mwenyewe.
Manake tunaona watu wa
Na kivuko cha Mtongwe kinatumika.
Kwa hivyo wale wanaokwenda
Kivuko cha Mtongwe kinatumika. Hata hivyo kutumika kwa kivuko cha Mtongwe ni kuanzia mwendo wa asubuhi saa 12 mpaka saa 4 wanafunga, alafu ni kuanzia tena saa 10 usiku, saa 10 jioni mpaka saa 4 usiku. Hata hivyo kumekuwa na tetesi ama shirika la Kenya Ferry mwezi uliopita lilitangaza kwamba litafunga kivuko hicho cha Mtongwe kwa sababu kuna zile rampa ambazo zimeweza kuharibika na zimeweza kuoza. Kwa hivyo kwa sasa hivi kivuko cha Mtongwe hakitumiki sababu kinatumika nyakati za asubuhi na jioni peke yake. Kwa hivyo ndio maana tunashuhudia umati huu.